Nĩngakũgoca nĩ tondũ tũrũgĩre Jehova andũ a Ngai, tũmũgoce nĩ tondũ nĩ mwega. Haleluya. Na kũu gũtirĩ mũkũrũ matu-inĩ, gũtirĩ mũkũrũ, gũtirĩ mũkũrũ, gũtirĩ mũkũrũ kũu tũgacemania, gũtirĩ mũkũrũ, gũtirĩ mũkũrũ, gũtirĩ mũkũrũ kũu tũgacemania. Ndĩrauga gũtirĩ mũkũrũ, gũtirĩ mũkũrũ, gũtirĩ mũkũrũ kũu tũgacemania, gũtirĩ mũkũrũ, gũtirĩ mũkũrũ, no kũrũgarũga, no kũrũgarũga. Tũrũgĩre Jehova, no kũrũgarũga, no kũrũgarũga. No haleluya, no haleluya. Tukainaga haleluya matu-inĩ. No haleluya, no haleluya, no haleluya. Tũgacemania. Ndinagĩra Ngai wakwa, ndinagĩra Ngai wakwa, ndinagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe. Ndinagĩra Ngai wakwa, ndinagĩra Ngai wakwa, Ngai wakwa, ndinagĩra Ngai wakwa. Haleluya, oh haleluya, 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 haleluya.
Yesu asifiwe sana, ndugu na dada zetu. Kwa majina yangu naitwa Pastor Mary Macharia, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninafurahi sana siku hii ya leo ambayo Bwana amenipatia tena ili nikaweze kumletea neno la Mungu wakati huu wa Easter. Na nashukuru Bwana kwa sababu ako pamoja nawe, ako pamoja nami, na najua ya kwamba Mungu wetu atakuzungumzia kulingana na mapenzi yake katika jina la Yesu. Ningetaka kwanza, kabla sijanena neno la Mungu, kwanza tuombe. Mungu wetu, Mungu Baba wetu wa mbinguni, ninakushukuru, ninasema ni asante. Asante kwa sababu ya neema yako, asante kwa sababu ya baraka zako. Ninaposimama mbele ya madhabahu haya kuleta neno lako, Mungu wetu wa mbinguni, ninaomba ya kwamba ukaweze kumguza ndugu huyu na dada huyu kupitia kwa neno hili katika jina la Yesu. Bwana, pokea sifa na shukrani, maana wewe ni Mungu mwenye haki na wewe ni Mungu ambaye anatenda mambo makuu. Pokea sifa na shukrani. Katika msimu huu wa Easter, Mungu wetu, ukaweze kumnenea ndugu huyu na dada huyu ili akaweze kubadilishwa na neno lako katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya neno lako, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe sana. Siku hii ya leo niko na furaha ya Yesu amekuwa pamoja na mimi. Namshukuru kwa sababu ya neno lake ambalo amelitia ndani ya moyo wangu ili nikaweze kukuletea wewe ukiwa mahali pale, ili ukaweze kusikia vile Mungu anavyosema na wewe siku hii ya leo. Ninashukuru Mungu kwa sababu amekuwa akitembea na wewe katika hali ngumu ambayo tumekuwa nayo. Mungu amekuwa akikushikilia, Mungu amekuwa pamoja na wewe, na ninajua ya kwamba kwa sababu ako pamoja nami pia atakutenda mambo makuu. Bwana asifiwe sana. Siku hii ya leo Bwana amenituma kwako ili nikaweze kukuletea neno la Mungu, na thimu yetu ya siku ya leo, I am doing a new thing. Ninatenda jambo jipya. Bwana asifiwe sana. Ninajua ya kwamba Mungu wetu akona na kusudi lako na kusudi la maisha yangu, ili akaweze kubadilisha hali ambayo umepitia, hali ambayo nimepitia, akaweze kutenda jambo jipya ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Siku hii ya leo ningetaka tusome katika Biblia zetu.
Hapo 43 Biblia inasema ya kwamba kuanzia hapo mstari wa 17 Biblia inaongea juu ya wana wa Israeli, na huyu mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa nabii ambaye alikuwa Isaia aliwatabiria akawaambia ya kwamba kwa sababu Mungu aliwatoa katika nchi ya utumwa, magari ya farasi ambayo ilikuwa imewafuata wana wa Israeli walimalizikia katika bahari ya Shamu. Biblia inaongea kwamba inawaambia ya kwamba wawache kukumbuka mambo ambayo walitendewa na Mungu, lakini waweze kwa sababu Mungu anatenda jambo jipya. Bwana asifiwe sana. Wakati huo, wakati Isaya alikuwa anatabiri, sababu alikuwa ametumiwa na Roho wa Mungu, aliwaambia ya kwamba wakati mlipotolewa katika nchi ya utumwa, wakati Mungu alipowakomboa kutoka nchi ya utumwa na farasi wakamalizikia, maadui wenu wakamalizikia katika bahari, wachana na mambo hayo, wachana kushughulika na mambo hayo, kwa sababu mimi Mungu wenu ninatenda jambo jipya. Bwana asifiwe sana. Tukisoma hapa mstari wa 18, Biblia inasema ya kwamba Biblia, msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya sasa litachipuka. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema ya kwamba je, hamtalijua sasa? Bwana asifiwe sana. Wakaambiwa ya kwamba msiyakumbuke mambo ya zamani, mambo yaliyopita, wachana nayo. Bwana asifiwe sana, kwa sababu waliokolewa kutoka nchi ya utumwa na wakaanza kukumbuka vile walivyotolewa mahali pale. Lakini neno la Bwana linasema ya kwamba kupitia kwa mtumishi huyu wa Mungu ya kwamba msiyakumbuke mambo ya zamani, mambo ya kale, vile nilivyotenda zamani, wacha kukumbuka hivyo, kwa sababu mimi nitatenda jambo jipya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema ya kwamba tayari nimeanza kulifanya. Bwana asifiwe sana. Na kuna mambo matatu ningetaka tuangazie katika Biblia hii ama katika hii chapter ambayo tunayosoma, ya kwamba Mungu alikuwa, kitu ya kwanza alikuwa na ahadi, the promise. Kitu ya kwanza alikuwa na, yani amewaahidi. Na kitu ya pili alikuwa na protection, aliwalinda wakiwa jangwani. Na ya tatu ni ya kwamba alikuwa na purpose katika maisha yao. Bwana asifiwe sana. Kitu ya kwanza Mungu alikuwa amewaahidi ya kwamba yeye atatenda jambo jipya. Bwana asifiwe sana. Aliwaahidi ya kwamba ati ya kwamba atatengeneza yani kuna maji ambayo yatachipuka katika jangwani. Bwana asifiwe sana. Na akasema ya kwamba tukisoma hapo mstari wa 10 na ngapi, sababu hii ni ahadi ya Bwana ambao aliwaahidia, na akasema ya kwamba litachipuka. Bwana asifiwe sana. Nitafanya njia hata jangwani. Bwana asifiwe sana. Na mito ya maji nyikani. Haleluya. Mungu akasema ya kwamba nitafanya jambo jipya na litachipuka. Bwana asifiwe sana. Na akasema ya kwamba nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Hiyo ni ahadi ya Bwana aliyowaahidia ya kwamba ati nitafanya jambo jipya na litachipuka, nitafanya maji nyikani. Bwana asifiwe sana. Sababu Mungu alikuwa amewaahidi ya kwamba nitafanya jambo jipya. Bwana asifiwe sana. Kwa wakati huu ningetaka kukuambia ya kwamba tumekuwa katika hali ngumu ya maisha. Tumekuwa katika jangwa ambalo ni ngumu sana, ambalo tunalipitia wakati huu wa COVID-19. Wakati huu makanisa yamefungwa. Ni wakati wako wa kujua ya kwamba Mungu wetu anatenda jambo jipya. Bwana asifiwe sana. Katika jangwa ambalo tulioko, katika mashida ambayo tunapitia jangwani, Mungu wetu atafanya mambo yachipuke ndani yetu. Kuna mambo yatazaliwa ndani yetu katika jangwa. Kuna mito ya maji ambayo itachipuka katika maisha yetu katika jina la Yesu. Na ni wakati wako wa kujua ya kwamba Mungu wetu atafanya mambo mapya. Mungu wetu atachipua maji katika jangwa na tutapata pumziko mahali pale. Bwana asifiwe sana. Na akasema ya kwamba wacha kukumbuka mambo ya zamani. Kuna mambo mengi Mungu alikutendea miaka ya kale, In the book of Isaiah, hiyo tu Isaiah mstari wa 9, 43 mstari wa 9, tutasikia vile neno la Mungu linavyosema. Aha, 42, sorry, mstari wa 9, Biblia inasema ya kwamba tazama, mambo ya kwanza yamekuwa, nami nayahubiri mambo mapya, kabla hayajatokea na wapasheni habari zake. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu anaongea na mtumishi wake na akamwambia ya kwamba mambo ambayo yalitendeka yani zamani, the former things, alitabiri na Biblia inasema ya kwamba yametimia, na akasema ya kwamba nitatabiri tena na nitawaambia, yani kwa sababu nitawaambia ikichipuka, nitawaambia ikitendeka, na nitawaambia yani vile itakavyokuwa kabla ya itendeke nitawaambia. Bwana asifiwe sana. Mambo ambayo niliyotabiri miaka ya zamani imetimia, na tena nitatabiri tena, na tena ikikaribia kutendeka, kabla hata itendeke nitawaambia. Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye ni Isaya, na Biblia inasema ya kwamba kwa sababu atachipua, kuna mambo ambayo yatatoka ndani yetu, kuna mambo yatazaliwa ndani yetu tukiwa katika jangwa, na kwa sababu ni ahadi ya Bwana, wakati mambo kitu kinachochipuka ama kitu kinachomea ama kitu kinapo yani chipuka katika jangwa ama kitu ama mmea unapochipuka, Biblia inaongea juu ya mimea vile inavyochipuka, kwa sababu kuna mimea ambayo inayomea na kuna kitu kinachotendeka katika maisha yetu, kama vile maua inavyochipuka, kama vile mti unapochipuka, hivyo ndivyo Bwana atakavyofanya jangwani. Na ahadi ya Bwana ni ya kwamba yeye atafanya jambo jipya, atakubadilisha. Kuna kitu ambacho kitazaliwa katika jangwani ambalo tuko. Bwana asifiwe sana. Ahadi ya Bwana ni ya kwamba kuna mito ambayo itakayochipuka ndani yetu. Kuna mambo ambayo yatabadilika katika jangwa hili ambalo tuliko. Kuna watu wengi Bwana atawasaidia katika jangwa hili tuliko. Na Biblia inatuambia ya kwamba tusiyakumbuke mambo ya zamani, sababu Bwana anatenda mambo mapya. Kuna wengi wamepitia mambo mazito, na ningetaka kukuahidi ya kwamba Bwana anakubadilisha. Kuna kitu kitakachozaliwa ndani yako. Kuna kitu ambacho Bwana anataka kukuweka ndani yako ili ukaweza kukifanyisha kazi katika wakati huu na msimu huu ambao tumekuwa, ambao ni wa mashida mengi. Bwana asifiwe sana. Ndugu na dada yangu, ningetaka kuahidi ya kwamba Bwana ako pamoja nawe. Haleluya. Tunaangazia lingine ni ya kwamba protection. Katika jangwa Mungu wetu aliwalinda. Katika jangwa Bwana wetu atatulinda na atatutenda mambo makuu. Na tukiangazia hapo tutaona ya kwamba katika in the book of Isaiah 41, Isaiah 41, Isaiah 41 tutaona ya kwamba hapo mstari wa 17 vile Biblia inavyosema, Isaiah 41 hapo kuanzia mstari wa 17, masikini na wahitaji wanatafuta maji, wala hapana, ndimi zao zimekauka kwa kiu. Mimi Bwana nitawasikia, mimi Mungu wa Israeli sitawaacha. Nitafunua vijito vya maji juu ya vilima na chemichemi katikati ya mabonde. Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji na mahali pakavu kuwa vijito vya maji. Bwana asifiwe sana. Tena ningetaka tuangazie pia hapo mstari wa 10, hapo Isaiah 43 hapo mstari wa 20. Biblia inaongea juu ya wanyama wa kondeni wataniheshimu, bweha pia na buni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu wateule wangu. Bwana asifiwe sana. Biblia inaongea juu ya protection.
Na binadamu. Mbweha yeye ni kama anaweza linganishwa na mtu ambaye hana heshima. Ni mtu ambaye hana heshima. Na tena ukilinganisha ostrich ni mtu ambaye hakubali, yaani a person who refuses to face reality or accept facts. Na ukimwangalia huyu ambaye ni ostrich, maisha yake ama vile anavyokuwa, yani ni mkubwa sana, ako na miguu mirefu, lakini hawezi kupaa juu. Yeye anaficha kichwa chake kwa mchanga kwa sababu yeye hakubali reality. Bwana asifiwe sana. Na wakati huu ambao Bwana anavyobadilisha kanisa lake, kuna watu wengi katika nyumba ya Bwana ambao wanakaa kama hawa wanyama, ambao wanakaa hawana, yani hawawezi kupaa juu na hawawezi kufanya lolote ambalo linaweza kuwa la msaada, hawezi kukubali mambo yalivyoendelea. Kuna wengine katika jangwa wako na yani hawana heshima ndani yao. Na Mungu wetu aliongelelea wana wa Israeli na akasema ya kwamba hawa wanyama wataniheshimu, hawa wanyama watanirudishia shukrani kwa sababu mimi ni Mungu wao. Na Mungu wetu aliwalinda kwa wanyama hawa. Aliwalinda wanyama hawa na akawapa maji ya kunywa. Watu ambao hawa yani wako na shida watapata maji ya kunywa, na Mungu wetu hatawaacha milele. Kwa hivyo wakati tuko katika jangwa ambalo tuko, Mungu wetu atatupatia protection yake. Atatulinda kwa wanyama, atatulinda kwa mashida, atatulinda kwa magonjwa ambao ni maovu ambayo yamekuja ya COVID-19. Na wakati huo Mungu wetu atasimama pamoja nasi, atakushikilia ndugu na dada yangu, atapelekana pamoja na wewe na atakupatia security ambayo ni ya ajabu. Wakati wa shida Mungu wetu atakusaidia katika jambo ambalo uliko. Mungu wetu atakupatia protection. Mungu wetu atakupatia provision ambayo ni ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu wetu anasema ya kwamba, Biblia inasema ya kwamba wanyama hawa wataniheshimu, wanyama hawa watanirudishia shukrani kwa sababu mimi nitawapa cha kunywa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu wetu anatulinda, Mungu wetu anatembea pamoja nasi katika jangwa ambalo tuko wakati huu. Ni wakati wako wa kujua ya kwamba Mungu wetu ako pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu ako pamoja na wewe, kuna chemichemi ya maji ambayo itatoka ndani yako. Kuna mambo mapya ambayo yatazaliwa ndani yako. Kuna upako mpya Bwana atakuweka ndani yako. Katika jangwa ambalo tuko wakati huu, Mungu wetu atakusaidia. Kuna mambo mapya ambayo atakaozaliwa ndani yako kwa sababu anatenda jambo jipya. Bwana asifiwe sana. Kuna wadada wengi na wandugu wengi, Mungu wetu amewaweka kitu ndani yao. Na tukimalizia katika huu msimu, Mungu wetu atachipua mambo mapya ndani yetu. Mungu wetu atachipua chemichemi ya maji ndani yako, kwa sababu yeye ako mwaminifu na anakulinda na anakujua katika jina la Yesu Kristo. Ningetaka kuambia ya kwamba kuna mambo mapya ambayo yanazaliwa ndani yako. Kuna watu wengi wakati huu ama katika msimu huu ambao tunapitia, ambao tunakumbuka kufa na kufufuka kwa Kristo Yesu. Na wakati huu ndio theme yetu ambayo inasema ya kwamba tunajenga upya madhabahu yaliyobomoka. Na ningetaka kukuahidi ya kwamba kwa sababu Mungu ako pamoja nami na ako pamoja na wewe, ni ya kwamba madhabahu yaliyobomoka ndani yako wakati huu wa msimu huu itasimama, kwa sababu Bwana atakusaidia. Utajenga madhabahu tena yaliyobomoka. Mungu wetu atatusaidia katika jina la Yesu Kristo. Kuna mafuta mapya ambayo Bwana atakutilia kichwani chako. Kuna mambo mapya ambayo Bwana atakubadilisha katika jina la Yesu, kwa sababu Bwana atakushika mkono, atasimama na wewe. Madhabahu ya nyumba yako yatajengwa tena, madhabahu ya jamii zenu yatajengwa tena, madhabahu ya kazi zetu zitajengwa tena katika jina la Yesu Kristo. Na wakati tunapobomoa madhabahu ya zamani, Mungu wetu anatenda jambo Ili wakati ninaposimama mbele ya madhabahu, ni wakati ninapobomoa madhabahu ya kishetani, wakati ninapopanda madhabahu yako, niwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo mapya yanayotendeka ndani yako, ndugu na dada yangu. Kuna jambo jipya Bwana anatenda ndani yako. Na kuna jambo lingine ambalo ni purpose. Tukisoma tutasikia katika hapo verse 21 in the book of Isaiah 43, hapo verse 21, Biblia inasema ya kwamba watu wale walio juu, watu wale waliojiambia nafsi yangu ili wazitangaze sifa zangu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba kuna watu wale Bwana aliyejiumbia. Mungu amekuumba wewe. Purpose ya Mungu katika maisha yako, kwanza alikuumba ili ukaweze kumtukuza. Kama una ama hauna, Mungu wetu alikuumba ili ukaweze kumtukuza. Ukiangalia matendo ya Bwana, ukiangalia vile amefanya katika maisha yako, ukiangalia ulimwengu vile Mungu amekutenda, unakuwa na wakati wa kumrudishia shukrani. Na ndipo sana nasema ya kwamba watu wangu ambao niliojiumbia, watu wa Israeli ambao niliojiumbia, wataliheshimu jina langu na wataniimbia sifa. Bwana asifiwe sana. Wakati huu we Bwana ako pamoja nawe. Purpose yake ama kusudi la Mungu wetu ni ya kwamba ukaweza kumshukuru, ukaweza kumwambia ni asante kwa mambo ambayo yanayotendeka. Inua mkono wako mwambie asante Bwana kwa sababu umekuwa pamoja nami. Asante Bwana, sifa zangu zote ninakupatia. Utukufu wote pokea sifa katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu ya mapenzi yako. Uliniumba ili nikaweze kukuabudu. Purpose ya Mungu ni ya kwamba tuweze kumheshimu na tuweze kumpatia sifa, maana yeye anastahili. Katika jangwa ambalo tumekuwa, Mungu wetu ametunenea na kutuambia ya kwamba tusahau mambo ya zamani, na kwa sababu anatenda mambo mapya na sisi hatuyajui, hatujawahi yasikia. Kwa hivyo ndugu na dada yangu, ni wakati wako wa kujua ya kwamba Mungu wetu anachipua mambo mapya katika maisha yako. Katika Biblia inasema ya kwamba pembe yangu imeinuka juu, imeinuliwa kama pembe ya nyati. Kwa hivyo kuna watu wa wengi Mungu wetu atakaowainua. Mafuta mapya, mafuta mabichi. Mungu wetu atakupatia nguvu katika wakati huu. Mungu atakumwagilia fresh anointing katika maisha yako. Atakupatia fresh breakthrough katika maisha yako. Atakupatia fresh power katika maisha yako. Na kuna madhabahu ambayo yatachipuka ndani yako. Bwana asifiwe sana. Na pia Biblia inasema ya kwamba katika Zaburi 75 kuanzia mstari wa 10 ati ya kwamba pembe za wasio haki zinakatwa, lakini pembe za watu ambao ni watakatifu zimeinuliwa juu. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo mapya yanayotendeka ndani yako. Pembe ya watu wasio haki itakatwa, lakini pembe ya walio haki itainuliwa juu. Kuna mafuta mapya ambao utatiliwa katika jangwani. Kuna mambo mapya ambayo yatafanywa katika jangwani. Na kwa sababu wewe ni mwaminifu, na kwa sababu wewe ni mtakatifu, Mungu atakutia mafuta mabichi. Mungu wetu atakumwagia upako wake. Mungu wetu atakumwagia nguvu zake, na utakuwa na uwezo wa kusimama, utakuwa na uwezo wa kuendelea, kwa sababu anafanya jambo jipya. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu anakutendea mambo mapya. Mungu wetu anabadilisha hali. Mungu wetu anakuinua katika jina la Yesu Kristo. Katika wakati huu wa msimu huu ambao tuko wa kukumbuka Kristo Yesu, ni wakati wako ndugu na dada yangu kujua ya kwamba kwa sababu alikuokoa na kujua ya kwamba alikubadilisha na atakubadilisha. Kama hujajuana na Kristo, ni wakati mzuri ujuane na Kristo ili akaweze kukuokoa. Wakati tunaposherehekea Pasaka yetu, ujue ya kwamba Yesu amenibadilisha, Mungu ametenda jambo jipya katika jina la Yesu. Ndugu na dada yetu, kuna mambo ambayo yatachipuka. Kuna chemichemi ambazo zitatoka ndani yetu katika jangwa ambalo tuko katika wakati huu wa COVID-19.
Wakati makanisa yamefungwa, wakati tutakaporejea kuna mambo mapya watu wengi watakuwa nayo. Kuna vipawa jipya ambazo zitazaliwa ndani yetu katika jina la Yesu. Kwa hivyo ndugu na dada, wakati huu ni wakati wa kumuinua Bwana, ukijua ya kwamba ametuahidi atachipua maji katika jangwani. Yeye atatulinda katika jangwani. Yeye ako na kusudi katika jangwani na atakuwa pamoja nasi. Kwa hivyo ndugu na dada, ni wakati wako mwema wa kujuana na Kristo ili akaweze kukuokoa. Na kama uko mahali pale unataka kujuana na Kristo ili ahadi hizi ambazo anazosema aweze kuzitenda katika maisha yako, ni vizuri uweze kukubali Kristo aweze kukubadilisha katika maisha yako na atende jambo jipya wakati huu na msimu huu wa Pasaka katika jina la Yesu. Ningetaka tuombe ili tukaweze kumalizia katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu na Mungu wetu, pokea sifa na shukrani. Asante kwa sababu ya neno lako, asante kwa sababu ya ukuu wako. Bwana, umenena pamoja nasi ya kwamba unatenda jambo jipya ndani ya maisha yetu. Nasi Bwana tumekubali kutembea pamoja na wewe. Asante kwa sababu kuna chemichemi ya maji, utachipua vijito vya maji ndani yetu. Kuna watu Bwana utawapa mafuta mapya, mafuta mabichi ndani ya maisha yao. Pokea sifa na shukrani, maana Baba uko pamoja nasi. Mungu wetu utatubariki, utabadilisha kanisa lako, utabadilisha nchi yetu. Tazama Bwana, sisi ni wanyonge, sisi hatuwezi, lakini wewe Bwana unatawala milele. Asante kwa sababu utatenda mambo mapya kanisani wetu na kila jambo litatendeka. Ndugu na dada huyu ambaye anayopitia katika jangwa, Bwana mkumbuke. Kuna wengine ambao ni wagonjwa, Bwana wakumbuke, uwaponye katika jina la Yesu Kristo. Bwana, kwa sababu umetuahidi tena mambo makuu. Pokea sifa na shukrani kwa sababu wewe ni mwema na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante Mungu wetu, asante. Pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen.